Ya neno fupi ambayo naweza nikaambia mashabiki wangu, mashabiki wote kwa ujumla, naweza nikawaomba tukutane uwanja wa zone ya 14 hiyo Jumapili. Naamini ushindi ni lazima tutakuja nao.
MKC Media.
Karibu kwenye safari ya ubingwa. Mbele yako ni nahodha wa timu ya Regideso. Kaka, habari yako?
Ya mzuri.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Yakobo Bayole Sabuni almaarufu Yakobayo.
Asante sana. Una muda gani tangia uwe mchezaji wa Regideso?
Ya mimi nina muda mrefu tokea niwe mchezaji wa Regideso, takriban miaka 18 hivi.
Regideso ni mchezaji mkongwe sana zaidi. Ni kipi ulianza kuchezea timu? Ni lini ulianza kuchezea timu ya Regideso?
Ya timu ya Regideso nilianza kuichezea nikiwa daraja la pili. Regideso bado ilikuwa inaitwa Kajonde, lakini kwa sasa tuliperform sana, tuliwajibika, tulipambana mpaka kufikia hatua ya kuja kuitwa timu ya Regideso. Mpaka sasa mimi bado naendelea na Regideso na sijui kama Regideso naweza nikaachana nao mpaka muda huu. Ya.
Miaka 18 akiwa mchezaji wa Regideso, ni fainali yenu ya pili. Unazungumzaje hii fainali?
Ya, unajua final ni kama kawaida. Hii si final yetu ya kwanza, ni final ya pili kweli. Kama final ya kwanza tulichukuliwa na Alliance, hii naamini ubaya ubwela, mimi naamini tutaichukua hii kombe kwa mara nyingine.
Ubaya ubwela lazima wachukue ikombe, iwe jua iwe mvua. Nyinyi ni timu nzuri hapa kambini Nyarugusu, inamaanisha nini kuelekea mchezaji wa fainali?
Ya, unajua sisi ni timu kubwa hapa kambini Nyarugusu, licha kuwa matokeo ndo hivyo, mpira kama kawaida, ila tu tumeshacheza mpira mwingi hapa kempo, ila tulikuwa tujawa na ile bahati kwa mara nyingine ya kufika kwenye hatua ya final, lakini kwa muda huu tayari tumefika tena final. Mimi naamini kwa hichi ninachokiongea mbele ya mashabiki, kila mtu aende uwanjani kule Jumapili, najua sio mbali tena, aende kujionea mananilia ambaye atakayojitokeza kule kwa siku hiyo ya Jumapili.
Ukizingatia msimu wenu haukuwa vizuri, lakini cha ajabu imeenda kushangaza watu kwamba mmefika fainali. Nini imesababisha mfike fainali?
Ya, umeongea vizuri. Unajua kufika kwetu fainali sisi ni kujituma kwetu. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri, unaweza ukawa timu nzuri, lakini ukishindwa kujisimamia, ukishindwa kujizatiti, hakuna sehemu ambayo unaweza ukafika. Kuna timu nzuri tu ambazo zilianguka huko kwenye makundi, kwenye hatua ya 16 bora, kulingana na performance yao walikuwa wa perform vizuri, ila kwa sisi ambao tuliojitahidi, Mungu alitubariki na kulingana na uwezo wetu ambao tuliouonyesha kwenye kila mchezo wetu ambao tulikuwa tukiucheza, ndio maana sisi tuko hapa mpaka muda huu. Yeah.
Ukiangalia mnakutana na RM mabingwa, wazoefu wa michuano ya kambini, wazoefu wa kufika fainali, wana kombe tatu, nyinyi hamna hata moja. Unalizungumzaje hilo swala?
Ya, hilo si swala rahisi, lakini hii si mechi yangu ya kwanza kucheza na R1. Takriban naamini huu ni mchezo wa 4 mimi na R1 kukutana. Nimeshakutana naye kwenye michezo miwili, nimeshampiga, tumedraw mchezo mmoja na huu ni mchezo wa pili. So hatuwezi tukachukulia mazoea ati tunawapiga piga, kwa maana na wao kule pia watajipanga kivyovyote vile, ili mradi wafanyeje, waje kutoa zile rekodi. Ila tu naamini mpira ni dakika 90, hizo 90 zikiisha, naamini kile ambacho mtakachokiona kule ndo hicho. Ila sina mengi ya kusema, naamini tu huu ushindi ni lazima, kwa maana nina mchongo mkubwa sana wa kuchukua kombe. Ya, vitu kama hivyo.
Wewe kama nahodha au mkubwa wa wachezaji umejipangaje kuhusiana na wachezaji wako?
Ya, mimi kulingana na wachezaji wangu, kujipanga ambako nilipojipanga mimi tayari nimeshaongea na wachezaji wangu, hakuna kitu chochote kile ambacho tumekiweka vibaya. Kila kitu naamini ni kizuri kwa mpira ambao tunaoucheza kwenye maandalizi yetu ambayo tunayoandaa. Tumeandaa muda mwingi sana. Kwa hiyo kulingana na hayo maandalizi yetu tuliyoyaandaa, naamini matokeo yake mtaenda kuyaona uwanjani, sio hapa mazoezini. Vitu kama hivyo.
Okay, neno fupi tu ya kuambia mashabiki wako.
Ya, neno fupi ambayo naweza nikaambia mashabiki wangu, mashabiki wote kwa ujumla, naweza nikawaomba tukutane uwanja wa zone ya 14 hiyo Jumapili. Naamini ushindi ni lazima tutakuja nao. Yaani kila mchezaji, yani kila mshabiki wowote yule ambaye wewe uendagi mpirani, wewe unaendaga, tu perform tu pale, tufike kwa wingi. Maana naamini hii final kama kawa kama dawa, sisi tunaongea na tunasema ni ubaya ubwela, lazima hii kombe tuichukue.
Kwa kishindo kikubwa.
Maneno yako yanaonyesha kwamba iwe jua iwe mvua mtachukua ubingwa, lakini mpira ni wa maajabu sana. Ikitokea mmekosa ubingwa, una lipi la kuzungumza?
Ya kukosa ubingwa ni kawaida, na ndio kile ambacho nilichoanza kukizungumza toka awali. Mpira ni dakika 90, tunakubaliana na matokeo yote, kwa maana mimi ni mchezaji, mimi si mshabiki. Tukishinda fair, tukishindwa fair, lakini kwa ninavyosuka kikosi changu mimi, kwa kizi tunavyolipanga kuhusiana hii final, naamini ni lazima tuchukue ushindi, vitu kama hivi.
Asante kaka, nilikuwa naye nahodha wa Regideso ambaye amesisitizia kwamba iwe jua iwe mvua, ubingwa lazima watachukua. Nini kitaendelea? Nini kitafanyika? Mpira wa mchezo sio hapa tu, sio dakika 90, mpira unaanzia hapa, historia inajengwa hapa. Asante sana kaka.